Ya, unakuta unafanya biashara, ndiyo una biashara yako, lakini ukiangalia pembeni una changamoto nyingi sana. Huna kodi, huna ada, mwanao amefukuzwa shule, baba yako anaumwa, baba yako hana hela. Una changamoto kubwa ambazo zinahitaji pesa zote hizo changamoto. Bahati mbaya ni kwamba kwenye biashara yako hauna malengo au una malengo madogo au unachukua hatua ndogo sana. Sasa unakuta watu wengi wanakuwa maskini kwa sababu gani? Kwa sababu wana changamoto kubwa ambazo zinahitaji hela nyingi sana, lakini hatua ambazo wanachukua ni hatua ndogo sana, eh? Changamoto kubwa, hatua kidogo sana. Unashangaa unabakia na matatizo yako yale yale miaka nenda miaka rudi. Unashangaa umezaa kizazi ambacho ni maskini pia, kwa sababu unakuwa na poverty cycle, una mzunguko wa kimaskini. Sababu kubwa ni nini pia? Kwa sababu unachukua hatua ndogo. Sikia nikwambie, ukiwa na matatizo makubwa, lazima pia hatua ambazo unakwenda kuchukua kusolve hayo matatizo makubwa ziwe hatua kubwa pia, eh? Watu wengi ni wavivu duniani kwa sababu wana changamoto kubwa.